Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Zari ameweza kufanya bonge moja la party na ameweza kuonyesha ni jinsi gani ambavyo party zake zinakuwa za tofauti kabisa. Kwanza kabisa wote waligonga white, na siku zote Zari katika party ambazo anazifanya, kwa mfano hii ya juzi ilikuwa ni birthday party, na leo hii naona kuna party nyingine inaendelea, na leo kama unavyojua leo ni Jumapili, ni siku ambayo ni naweza kusema ni weekend, watu wanapenda kuwa nyumbani na pia kuweza kuangalia vitu vingine au kufanya shughuli nyingine. Lakini Zari leo alikuwa na crew yake na pia waliweza kupiga picha pamoja. Sasa kitendo cha Zari kuweka hizo video kinamaanisha ni jinsi gani ambavyo anajipa raha mwenyewe pasipo kumtegemea Simba. Na tunaona Simba yeye mwenyewe tunaona yuko busy kufanya vitu vingine, na pia tunaona ni kama ameanza kukaushiana na mdudu ashaingia katikati, basi kila kitu tayari kimeshaanza kuharibika, kwa sababu unaambiwa siku zote ni kwamba watu wasipokuwa na maelewano ni sawa sawa na ni kitu ambacho kinaelezea ni jinsi gani ambavyo hawako sawa sawa. Mfano tunaona Diamond yeye mwenyewe ameamua kuwa busy kuendelea na issue zake nyingine, lakini tunaona Zari ameweza kuonyesha yeye ni kwamba anajua thamani yake, na tunaona hategemei kabisa kwamba mtu fulani anaweza kumfanyia vitu vikubwa kama hivi, na hakuna mtu asiyependa vitu vizuri, lakini pia tunaona ni jinsi gani ambavyo anajitahidi na pia anajituma kuhakikisha kabisa kwamba anatimiza malengo yake yeye mwenyewe. Sasa kwa kitu ambacho kimeonekana ni kwamba Zari ameamua kufanya party yake na kuwashirikisha marafiki zake kule South Africa. Hawa ni wafanyabiashara wenzake, marafiki zake ambao pia waliweza kuwa pamoja katika party kuanzia naanza mpaka sasa hivi. Lakini pia kingine tumeona katika mgongo wa Zari tumeona kuna tattoo nyingi sana. Kuna tattoo ambazo ni star, amechora star katika mgongo wake, lakini pia ni kawaida. Zari kuchora tattoo ni kitu cha kawaida. Pia ana tattoo kwenye nadhani mnaelewa au sio? Lakini pia tunaona katika hii sherehe ambayo ameandaa Zari, hii party, tunaona kamera za kutosha, lakini pia tumeona meza imeshamiri vinywaji vya gharama sana. Unajua Zari ana marafiki ambao wenye pesa ndefu sana, na pia tunaona champagne za gharama, expensive champagne, lakini pia tunaona ameweza kufanya vitu vya tofauti kabisa, kuweza kujitahidi kuweza kufanya party kubwa sana ya aina yake, na pia kuweza kualika washikaji wakiwa ndani ya vazi jeupe. Kwa hii si mara ya kwanza Zari kufanya hivi, ni kawaida yake, na amekuwa akifanya party pale inapotokea huwa hajibani, na pia tumeona watoto wameacha nyumbani. Hii inaashiria kabisa ni kwamba Zari sasa hivi ameamua sasa kuanza maisha yake upya na kuweza kuishi maisha yake yeye mwenyewe pasipo kutegemea nani amfanyie. Wengine pengine wanaweza kusema kwamba anategemea labda pesa za Diamond pengine kufanya mambo makubwa kama hayo, au anategemea labda umaarufu wa Diamond labda kufika hapo alipo. Hapana, Zari anachokifanya sasa hivi ni matunda ya hard work aliyoifanya huko nyuma, na tunaona aliweza kufanya kitu kikubwa sana ambacho ni cha kuigwa. Aliweza kwenda kwenye kituo cha watoto yatima, waliweza kutoa msaada, na pia baada ya kutoa msaada tunaona Zari aliweza kucheza nao pamoja, na pia kuna baadhi ya video ikimuona kila bata na washikaji zake. Kwa hiyo tunaona katika kitu anachokifanya Zari, kwanza anakumbuka walio ambao hawana, anawapa, lakini pia baadaye anaenda kula bata. Hii ni kitu kizuri sana kwa sababu unatoa sadaka kwa wale watu ambao wenye uhitaji. Japo kumetokea changamoto katika jinsi anavyofanya na amekuwa akiposti katika mitandao ya kijamii. Wengi, kuna mmoja aliweza kumcrush na kusema kwamba kwa nini unapiga picha na watu na watoto hao, watoto yatima, na kuposti? Kwa nini usifanye tu kimya kimya? Kwa nini tu usiende tu kawapa tu vitu ambavyo wanahitaji na pia ukaendelea na mambo mengine kuliko kupiga picha? Kwa hiyo wengine wamekuwa wakimkosoa kwamba kila anachokifanya anakuwa anakipost kwenye mitandao ya kijamii ili kuonyesha kwamba labda anataka attention ya watu, au sio? Kwa hiyo tunaona hapo alipofika Zari na mambo anayoyafanya ni kutokana na vitu ambavyo anakuwa anaviposti kila siku. Kwa mfano miaka ya nyuma alikuwa na posti anachokifanya kila kitu, ingawa sasa naona amepunguza. Zamani alikuwa na posti kila siku ni picha mpya, kila siku picha mpya na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi ameamua kupunguza na amekuwa akiposti taratibu taratibu, anaposti leo picha moja kesho nyingine moja hivyo, na amekuwa na utaratibu mzuri sana katika ukurasa wake wa Instagram. Uweze kuona akiwa na posti tu randomly randomly, hapana, anakuwa na jinsi ambavyo anakuwa na posti, kwa sababu ili kuweza kumake status yake katika career yake ya entertainment. Lakini pia bata lake tunaona Diamond amekosekana, na tunaona mara ya mwisho Diamond aliweza kufanya na Zari, Diamond na Zari aliweza kufanya white party pale Mlimani City, na tunakumbuka viingilio vikubwa kabisa hadi meza 500,000 ilikuwepo pale, au sio, hadi ya milioni watu walikuwa wanachukua meza VIP, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaona Diamond baada ya pale tunaona ni kama anamkataa Zari taratibu. Katika sherehe party za hapa na pale, Diamond inaonekana anakwepa, haijulikani kwa nini anakwepa, lakini inasemekana kwamba Simba anakwepa sana majukumu, yani anakwepa sana kuweza kuingia mfukoni kufanya vitu vikubwa au kuweza kuweka labda kutoa zawadi na vitu kama hivyo. Lakini Zari tunaona hajali, ashaelewa kabisa kwamba Simba ni mtu ambaye hapendi kabisa kuspendi maisha yake, labda kutoa pesa kwa ajili ya sherehe tu kama hivyo. Ni mtu ambaye anakwepa sana kwa sababu hapendi kutumia pesa yake, kwa sababu anajua kwamba alikotoka ni maisha yalikuwa ni magumu sana. Kwa hiyo tunaona Zari yeye mwenyewe anaishi maisha yake ya kitajiri kabisa na hategemei kabisa mpango wa Diamond, kwa sababu ukiangalia source of income alizonazo Zari ni nyingi sana. Kwa kufanya vitu vikubwa kama hivi vinahitaji uwe na doo kubwa sana, yaani uwe na pesa nyingi sana kuweza kufanya sherehe kubwa kama hiyo. Lakini pia amefanya katika namna ya tofauti kabisa. Kwanza ameweza kutafuta ukumbi, tunaona ukumbi, lakini pia tumeona ukumbi huo, tunaona kwa juu kule tunaona watu wa muziki au sio, na watu wa kamera wako kule juu. Kwa hiyo wanachukua tukio wakiwa juu, au sio, na kuweza kushoot video na vitu kama hapo. Kwa hiyo tunaona wameweza kufanya sherehe yao kwa namna ya kipekee kabisa. Lakini pia tunaona watu wa chakula wako pembeni pia wanahakikisha kabisa kwamba hakiharibiki kitu na pia kuprovide chakula kizuri sana. Kwa hiyo tunaona Zari amefanya leo sherehe na hii sherehe inaendelea, ni bata linaendelea, au sio, ni bata linaendelea. Kwa hiyo usichoke kuwa nasi ndani ya Mtoto Media, tutakuwa tunakupa update kila kitu kinachotokea. Video clip nimeshindwa kuiweka kwa sababu ya usalama wa kazi, au sio? Dondosha maoni yako, kipia usahau kusubscribe, share, like and comment.